The governor has done is that he has put structures such that now people are paying their taxes through a system, through a system which has been established, such that there is no money that goes to waste, and that has made sure that there is a total collection. And what we have done in the town is that we have created in groups. Each sector has its own organization, which is assisting the government to make sure that they can be able to collect ile revenue they are supposed to collect. They are assisting the revenue collectors to collect almost 100% of what they are supposed to collect.
Hao ni wenyeji wa kaunti ya Makueni. Tunaendelea na Mwenge wa Kaunti tukiwa na Gavana Mutula Kilonzo Junior. Tuzungumzie ukusanyaji wa ushuru katika kaunti hii ya Makueni. Je, uko vipi na una mpango gani wa kuhakikisha kwamba mapato ya kaunti ya Makueni yanaongezeka?
Jambo hili limenisumbua akili sana sana, kwa sababu wakati nimeangalia report ambazo nilizipata hapa, walituambia kwamba mwaka jana walikusanya milioni 229 kaunti nzima mwaka mmoja, ilhali miaka ile mingine serikali iliweza kufikisha takriban 750,000. Na nimechunguza na nimeangalia nikakuta kwamba kuna ulegevu katika ukusanyaji wa ushuru. Cha pili, nimepata kwamba hakuna mtu hata mmoja, hata mimi nimewahi lipa kitu kinaitwa na kimombo land rates. Kuna mtu analipa land rates, na ni kitu ambacho katika katiba kimepatiwa kitengo cha counties. Kwa hivyo wakati huu kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa tatu tumetolea kila mtu notice yake ya kulipa land rates. Kila mtu ambaye ana sehemu ya shamba atakuwa analipa land rates. Kama ni wafanyikazi wa biashara na kuna mahali wanalipia biashara, watakuwa wanalipa leseni ya kufanya kazi na leseni ya shamba ambao mahali wanafanyia. Kwa hivyo na la pili, system ambayo nilipata ikitumiwa ni system ambayo mimi siwezi kuikubali. Kwa sababu mimi sielewi ni kwa nini ililipwa pesa nyingi hivyo na haifanyi jambo ambalo linafaa kufanya. Kwa sababu katika siku za usoni jambo la muhimu ni kwamba mtu kama sisi watu wote katika nchi yetu wanaweza kufanya biashara katika simu zao. Wanaweza kununua madawa katika simu zao, wanaweza kununua mboga katika simu zao, wanaweza fanya biashara kwa simu zao. Pia wananchi wanafaa pia wanaweza kulipa ushuru kwa simu zao. Jambo hili la watu kutembea na kabuti za samawati wakikusanya ushuru na fimbo ni jambo ambalo mimi siwezi kubali. Kwa sababu hata ripoti nimepata kwamba kabuti hizi zikionekana watu wanafunga maduka, wengine wanapotea. Na ni kwa sababu tumetumia zile zana ambazo zilitumiwa enzi zetu. Kwa sababu unakumbuka hata Nairobi watu wengi walikuwa wanaenda wanaegeza magari yao, alafu wanaangalia nyuma na mbele wakitafuta mtu ambaye atakulipiza kuegeza gari lako. Kwa sasa ukiegeza gari Nairobi unapata message katika simu yako, na ukikataa kulipa, na mimi nimelipa hiyo faini, nilisahau kulipa, nililipa 2000 badala ya kulipa 200, na nilisahau baada ya dakika 15. Ni mfano wa kuonyesha kwamba tunafaa kutumia teknolojia, na teknolojia ni jambo rahisi, kwa sababu hata yule mkongwe ama mama ambaye ako pale katika soko anauza mboga ama matunda ama nguo, anafanya biashara yake kwa simu. Kwa hivyo serikali, mimi nimewapatia hawa kazi ya kufanya, nikamwambia kwamba kwa siku za usoni lazima tutatumia teknolojia. Kila mtu lazima atajua namba yake, kama vile unajua namba yako katika kama for example pin, ili tunakutolea certificate tu kwa simu yako inaonyesha hujalipa hii, hujalipa hii, uko na baiskeli hujalipa, uko na mkokoteni hujalipa, Hata punda hujalipa, vitu kama hivyo.
Na kwa sababu tuko katika hilo swala la ukusanyaji wa ushuru katika kaunti, kuna lile swala la mzozo wa mpaka kati ya kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta katika eneo la Mtito Andei. Je, hili swala limefikia wapi katika kusuluhishwa?
Jambo hili limenikera. Na limenikera kwa sababu kwa miaka 10 nilijaribu kuleta mswada wa kutafuta njia mwafaka ya kusuluhisha vita ya mipaka. Lakini bunge la kitaifa likuona jambo hili likiwa muhimu. Sasa nimeingia nikiwa gavana, nimekutana na jambo hili. Na jambo hili linanisumbua kwa roho kwa sababu wakati kesi iliwasilishwa kotini kuhusu mpaka huo, yule ambaye alipelekewa kesi hiyo alisema, na ni kweli kisheria, kwamba ana ruhusa na ana jurisdiction ya kufanya kesi hiyo. Lakini kwa muda kabla kesi haijatatuliwa, akawapatia ruhusa kaunti ya Taita Taveta ianze kukusanya ushuru Mtito Andei. Sasa mimi nilijiuliza na mimi ni mwanasheria, jaji huyu alitoa oda hiyo namna gani? Kwa sababu kwa kutoa oda hiyo peke yake na kwa kubali kwamba yeye kwa kisheria hana ruksa ya kufanya masuala ya mipaka, alikuwa amebadilisha mpaka wa Taita na Mtito Andei ukafika Mtito Andei. Na jambo la kushangaza ni kwamba gavana wa Taita anamwandikia County Commissioner wa Makueni ampatie askari akachukua ushuru. Jambo hilo litafanyika namna gani? Hata wakati tumeenda kuzungumzia maneno ya vile tunaweza kushirikiana na serikali kuu katika cabinet retreat la Laikipia, mimi niliwauliza tutangojea mpaka lini bila kutafuta njia ya kusuluhisha mizozo ya mipaka kati ya counties? Kwa sababu hakuna mizozo ya mipaka kati ya constituencies. Hakuna mtu ajui mjumbe wake anafika wapi. Lakini nauliza itakuwaje kwamba ward zote zinajulikana, wajumbe wanajulikana, wajumbe wa katika constituencies National Assembly wanajulikana, lakini mipaka ya counties iko na shida. Iko na shida kwa nini? Na ndio niliwauliza kamati maalum ya mabaraza la magavana washughulikie jambo hili, na tukaitwa. Na wakati tumeambiwa tutafute suluhisho na tutafute wazee ambao wanaweza kukalia jambo hili, kaunti ya Taveta walijiondoa katika mazungumzo hayo. Kwa hivyo sasa tutapambana, lakini kwa wakati huu tuliwaambia hakuna mtu atatoa ushuru Mtito Andei kulipa Taita Taveta. Hatutakubali.
Tunapumzika tena kidogo, tutarejea hivi punde.